Kuelekea mwaka 2020 ni msimu ambao wakulima wa pamba walikumbana na changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa ni soko, mfumo wa soko, lakini vile vile anguko la bei katika soko la dunia. Jambo hili lilipelekea wakulima wengi wa pamba kukata tamaa katika msimu wa mwaka 2020 na 21. Matokeo yake uzalishaji wa pamba ulishuka sana. Tulifanya tathmini kama wizara na kutafakari namna gani tunaweza kurudisha morali ya sauti ya wakulima wa pamba na nguvu katika uzalishaji. Miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili wakulima, la kwanza ni mfumo wa kugharamia kilimo chao. Wastani wa kipato cha mkulima wa pamba ni kiwango kisichozidi 500,000. Ukichukua uzalishaji mzuri wa tani 340,000 kwa wastani wa average price ya shilingi 1000, 1200, ukagawa kwa idadi ya wakulima, unakuta per capita income ya mkulima huyu ni shilingi 500,000. Lakini ili mkulima ahudumie ekari moja ya pamba anahitaji kiasi kisichopungua shilingi 200,000 mpaka 250,000. Na tunapozungumzia hii tunazungumzia masuala ya mbegu, dawa, kupalilia, kulima na gharama zingine. Jambo hili likatufanya kama wizara na serikali kujiuliza swali la msingi. Kama mkulima kipato chake ni shilingi 500,000, je, huyu mkulima anaweza kusave shilingi 250,000 kwa ajili ya kujigharamia katika msimu ujao? Ukweli ni kwamba tukaona haiwezekani. Hatua ya pili tukasema kwamba tumefanya utafiti wa mbegu, mbegu zinaenda kwa wakulima zinashambuliwa na wadudu. Tufanye nini ili tuweze kulitatua hili tatizo? Lakini la tatu, katika soko la dunia, mkulima wa pamba anayezalisha pamba Tanzania, wanunuzi wakishanunua pamba, wakiijini, tuki-export tunapoteza karibu senti 4 ambazo zinatokana na tatizo la traceability, kwamba ile pamba iliyofungwa katika robota X hauwezi kuitrace back, kuijua kwamba imelimwa wilaya gani, imetoka wapi. Tukaamua kufanya total overhaul system ya namna gani tunaweza kuondoa tatizo la traceability, namna gani tunaweza kutengeneza mfumo mzuri wa uwazi na ushindani katika soko, namna gani tunaweza kumpatia mkulima input halafu zao lenyewe likagharamia. Mwaka huu tukatafakari tena, mkulima akishapata vitu hivi lazima asimamiwe na afisa ugani. Maafisa ugani wetu wengi wanakabiliwa na changamoto. Kwanza, tuna idadi ndogo ya maafisa ugani, lakini mbili, hao hao waliopo wachache hawawezi ku reach out kwa wakulima kwa sababu ya sababu mbalimbali. Tukasema kwamba crop itself ina uwezo wa kujiendesha na kujiendesha kumhudumia mkulima, kumhudumia afisa ugani na kuhakikisha serikali inatoa support inayotakiwa. Mwezi Februari mwaka 2020 tukiwa Simiyu, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu wakati akiwa makamu wa rais alitoa agizo akatuambia sisi Wizara ya Kilimo kwamba hakikisheni mnaifanya sekta ya kilimo ijiendeshe yenyewe kwa sababu inaweza. Tuliamua kuchukua jukumu hilo. Napenda kutumia fursa hii kwanza kuwashukuru wadau wote wa sekta ya kilimo, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri. Lakini vile vile nawashukuru sana wanunuzi ambao wamekubali kusafiri na serikali katika reforms ambazo tunafanya. Lakini navishukuru vyama vya ushirika. Reform ya kwanza tuliofanya ni kubadili mfumo wa soko. Mfumo wa soko tumeubadili kwa kutengeneza mfumo wa aggregation. Wakulima wanakusanya pamba yao inaenda katika chama cha msingi, wanunuzi wanafika, kila mnunuzi anaweka bei yake hadharani, mwenye bei kubwa ndiye anauza na mkulima analipwa cash pale pale fedha yake. Jambo hili limerudisha morali na moyo wa sekta ya pamba na kuwaondolea tatizo la wakulima ambao walikuwa wanakopwa mazao yao hawalipwi. Mwaka huu bei ya pamba kwa sababu ya ongezeko la bei ya dunia tumeiona reflection kwenye soko. Pamba ilianza kwa ushindani wa bei ya 1050, lakini tumefunga msimu kwa bei ya 1700 mpaka 1800. Lakini jambo la pili ambalo tumeamua sasa hivi mwaka huu, maafisa ugani wote wa zao la pamba Na kulitatua tatizo la spacing na kuhakikisha kwamba plant population inazidi miche 20,000 kwenye ekari moja. Tumefanya training ya maafisa ugani wote. Lakini la pili, tumewagawia maafisa ugani pikipiki ili waweze kuwafikia wakulima, na pikipiki hizi zinafungwa GPS na tumeshaanza kuligawa hili jambo. Lakini mkulima aliyoko shambani ambaye ndiye uti wa mgongo wa zao, tumempatia mbegu ambazo zimetolewa manyoa delinted na ziko packed katika mifuko ya kilo 20. Mbegu hizi ziko treated tayari, zimewekewa dawa ili mkulima akipanda siku 7 mpaka 14 mbegu wakati mpaka inakuja kuota isiharibike. Lakini la pili, tunampatia mkulima wa pamba mfuko wa kuvunia ambao mfuko huo utatumika ili tuweze kudevelop traceability, na mifuko ile ina namba. Kwa hiyo mfuko ule utaenda na pamba ile kuanzia kutoka shambani anapohifadhi, anaipeleka kwenye chama cha msingi, inanunuliwa, inaenda kwa jina ikiwa na namba. Lakini vile vile tumempatia mkulima dawa. Lakini tumempatia mkulima, tatizo jingine ni la palizi. Tumegawa plau za kupalilia kwa kila mkulima wa pamba. Tumeshaanza phase 1, lakini vile vile tumewagawia wakulima mabomba na sasa tumeagiza zaidi ya bomba 40,000 ambazo tutazigawa kwa wakulima wa pamba bure. Tunawapatia vifaa hivi vyote ili wao wa concentrate na swala la uzalishaji. Zao lenyewe likikusanywa, tunaweza kupata tozo ndogo ambayo tutaikusanya kutoka kwenye zao. Tozo ile ndio itarudi kugharamia hivi vifaa vyote ambavyo mkulima amepewa. Kwa hiyo mkulima wa pamba safari hii anapata plau, mkulima wa pamba safari hii anapata mbegu, mkulima wa pamba safari hii anapata bomba la kupulizia, mkulima wa pamba safari hii anapata mfuko wa kuvunia, mkulima wa pamba safari hii anapata mfuko wa kuhifadhia wenye namba, ili tuweze kuondoa tatizo la traceability linalotupotezea dola 0.4 katika kila kilo tunayouza katika kila ratili moja. Lakini vile vile mkulima wa pamba anapatiwa dawa wakati wa pamba ikiwa kwenye eneo la awali mpaka tutakapofika wakati wa uvunaji. Tutakuwa na sessions zisizopungua 4 mpaka 6 ambazo mkulima atapata pembejeo kwa ajili ya kupulizia. Lakini vile vile mtoa huduma ambaye ni afisa ugani tumempatia pikipiki. Na kupitia bodi yetu ya pamba tumetoa posho kidogo as an incentive kwa ajili ya maafisa ugani kwa karibu na wakulima. Lakini tunayo field team inayozunguka kuanzia preparation mpaka sasa tulipofika kwa ajili ya kupanda, na timu hiyo inazunguka na tunagawa kamba kwa wakulima ambazo zina spacing ili mkulima aweze kuweka mstari, apande kwa mstari na kwa space inayotakiwa ili kuwa na plant population inayotakiwa. Ndugu zangu, tunachukua hatua hizi kwenye zao la pamba ili tuhakikishe kwamba tuna unlock matatizo. Hatuwezi kuendelea kujadili matatizo ya mbegu, matatizo ya dawa, matatizo ya ugani, matatizo yale yale kila siku, wakati zao lenyewe linaweza kujiendesha. Mwaka huu tutatumia zaidi ya bilioni 56 kwa ajili ya zao la pamba mwaka kesho, kwa ambao tutavuna mwaka kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuwagawia wakulima mbegu, pembejeo zote za kupandia na kuvunia, ili siku ya mwisho zao lenyewe litajiendesha na mkulima atapata hizi gharama zote, atapewa vitu hivi bure bila kulipia hata shilingi moja. Anza kufanya hivyo hivyo kwenye korosho, tutafanya hivyo hivyo kwenye tumbaku, tunaanza kuupitia mfumo wa kahawa na wenyewe tutafanya hivyo hivyo, kwa sababu mazao haya yana uwezo wa kujifinance yenyewe bila kumfanya mkulima kwenda benki kukopa na kulipa riba ya asilimia 18 mpaka 20. Vision na mwelekeo ambao tunadhani kwamba ni muhimu kwetu katika sekta ya kilimo ni kubadilisha mfumo wa namna ambavyo wakulima wetu wamekuwa wakiufanya na namna ya ugharamiaji. Mfano, mkulima ukimkuta ni wa pamba, zao lake la biashara ni pamba tu. Kwa sasa hivi tunaanza majaribio katika baadhi ya mazao makuu ambayo mfano ni pamba, korosho, tumbaku. Mazao haya tunaanza kuyafanyia majaribio kuanzia mwakani, kutengeneza mfumo tunaouita One Farmer Four Crops. Yaani mkulima wa pamba alime pamba, na haya mazao lazima yawe ni yale mazao ambayo ni for export market na high value, yenye kwa ajili ya kuuza nje na kwa ajili na yenye thamani kubwa. Kwa hiyo pamoja na mkulima kulima pamba yake, Pamoja na mkulima kulima mahindi na mpunga ambao ni yote mahindi na mpunga ni biashara, lakini kuna export commodities ambazo zinakuwa related moja kwa moja na viwanda vingi duniani na vinakuwa na mahitaji makubwa duniani. Kwa hiyo tumesema kwamba mkulima wa pamba zao lake la uti wa mgongo la kibiashara ni pamba, lakini tunamtengenezea utaratibu wa kuwa na mazao mengine matatu ambayo ugharamiaji wa haya mazao matatu utagharamiwa na zao la pamba. Mkulima wa pamba tunamtengenezea utaratibu kuanzia mwaka kesho, msimu wa 22 kwenda 23, inakuwa ni one farmer is equal to 4 crops, kwa maana ya kwamba atalima pamba, atalima dengu, atalima choroko na atalima alizeti kwenye maeneo ambayo ikolojia inaruhusu. Sasa ugharamiaji wa dengu, ugharamiaji wa alizeti, ugharamiaji wa choroko, hizi input zake tunapotangaza tenda kwa ajili ya kupata pembejeo za pamba, tutatangaza vile vile tuta include mule mule mahitaji ya haya mazao matatu. Garanti yake ni zao lake la pamba. Tutakapompatia viuatilifu vya pamba, mbegu za pamba, vile vile atapata ya dengu, atapata ya choroko, atapata ya mazao haya manne, ili collateral yake main na gharama zote za kilimo zibebwe na zao kuu ambalo ni pamba, halafu haya mengine yawe additional income. Lakini vile vile kumjengea uwezo mkulima huyu awe na liquidity ya mwaka mzima. Pamba ataiuza mwezi wa 5, akimaliza pamba atauza choroko, atauza dengu, kabla ya hapo atauza labda choroko, baada ya hapo atapanda alizeti, atavuna alizeti, atauza alizeti. Kwa hiyo liquidity ya mkulima huyu inakuwa ni throughout the year, kuliko analima mara moja, akivuna anakaa miezi 8 au miezi 6 mingine bila kufanya shughuli zozote za kilimo. Lakini hii trial itakapofanyika, tunajua itakabiliana na changamoto kubwa ya swala la umwagiliaji. Hii itakuwa ni changamoto kubwa ambayo kipindi ambacho sio cha umwagiliaji, shughuli za kilimo zitakuwa zimesimama. Hilo ni jambo la muda mrefu ambalo tunaliangalia kama wizara, namna ya kustrengthen umwagiliaji, kuja na vitu tunaita micro irrigation communities, kutengeneza mabwawa madogo madogo, Mwenyezi Mungu akitujalia huko mbele. Lakini kipindi hiki cha mvua ambacho kinaanza mvua za vuli mpaka mvua za masika, mkulima huyu ana uwezo wa kuzalisha mazao manne na yote yakavunwa ndani ya kipindi hicho, na kipindi hicho kikampatia mapato ya mwaka mzima ambayo yatamsaidia. Kwa hiyo tunaanza program ya One Farmer Four Crops, na hili tumeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya pamba kuanzia mwaka kesho tunaanza hii campaign. Lakini vile vile tumemwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, tumemwagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho kwamba haya main crop lazima yabebe mazao mengine ambayo yana high value na ni export oriented crop, ili mkulima awe na mazao ya kutosha kwa mwaka mzima yanayomuingizia kipato cha kutosha. Kwa namna hii tunaweza kuwasaidia hawa smallholder farmers kuwa na income throughout the year na kuwasaidia waweze kukua na kwenda mbele. Hizi ni salamu zangu za Christmas na mwaka mpya kwa niaba ya wenzangu na ndugu zangu tulioko katika sekta ya kilimo. Kilimo unaweza ukatoboa, kilimo unaweza ukatoka, na matatizo makubwa ya kilimo hayako kwa wakulima, yako kwetu. Na sisi tumedhamiria kuanza kuyatatua haya matatizo. Hatuwezi kulilia matatizo yale yale wakati solutions zipo.
Jina naitwa Mabula Mazoa Kaniki, ni afisa kilimo kata ya Misasi. Pale mwanzo nilikuwa na kuzungukia wakulima kwa kutumia basikeli, miguu, kwa sababu sikuwa na usafiri. Katika kuwafikia, kazi yangu ilionekana ni kazi ngumu sana, maana kwa siku nilikuwa nakomea wakulima 4 au 5. Lakini sasa hivi mabadiliko makubwa yataonekana hususa katika zao la pamba, maana nitawafikia wakulima wengi kwa siku moja, na ambapo nitakuwa nahakikisha hata katika shamba, kila shamba nitakuwa nalifikia, ambayo itakuwa kinyume na kipindi kile cha nyuma ambapo nilipokuwa sina usafiri. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru bodi ya pamba na serikali kwa ujumla.
Najulikana kama vile Wilson Seni wa kijiji cha Itubilo, kata ya Ruguru. Ni mkulima, ni Mkulima wa mazao yote ila pamba ndio tunayoiongelea kwa sasa hivi. Kwanza nashukuru sana kwa serikali yetu jinsi ya kutuboreshea kilimo. Nitaanza shukrani kwa serikali yetu ya Mama Samia, rais wetu mpendwa. Anatujali sana wakulima. Tunapata kama vile zana za kilimo, jembe, dawa tunapata kwa wakati, mbegu kwa wakati, si kama vile kipindi cha pale mwanzoni.